Huyu mkunga anamzalisha huyu binti aitwaye Igwe. Anamwambia kuwa ajitahidi kupush maana mtoto yu karibu. Baada ya energy kubwa kutumika, mtoto akatoka salama. Mkunga alifurahi sana kwa kuwa zoezi lake limeenda unyama. Huku upande wa pili kuna huyu mganga wa kijiji anaitwa Ezekweme. Alikuwa anashuhudia tukio zima kwenye runinga yake ya kichawi la kuzaliwa kwa huyu mtoto mdogo. Hakupendezwa nalo hata kidogo, maana aliona huyu mtoto aliozaliwa ana nguvu za ajabu mno, kwa hiyo anaogopa atakuja kupinduliwa. Ezekweme aliona sio kweli, inabidi aende kwa mfalme amjuze kwa ujio wa mtoto mchanga. Ila alivyofika kwa mfalme aliwajaza sumu sana na kubadilisha maneno kwa yule mtoto mdogo ni shetani, atakuja kuwadhuru falme nzima pamoja na watu wake, hivyo inatakiwa wamdhibiti mapema sana. Kwa hiyo akamwomba mfalme atume vijana wake waende wakamchukue yule mtoto kisha wakamtupe kwenye msitu wa mashetani ili huko aliwe na wanyama wakali. Mfalme naye kwa kuwa anamwamini sana Ezekweme akawatuma vijana wake waende wakamchukue yule mtoto mchanga kisha wakamtupe msitu wa mashetani. Huku nyumbani kwa kina Igwe wanasherekea ujio wa mtoto kwenye hii familia. Huyu ndiye mume halali wa Igwe. Alikuwa na furaha sana kwa kuwa baba kwenye familia. Huyu mwamba jina lake anaitwa Ogechi, na huyu Cheusi Mangala ndiye baba yake na Ogechi. Pia huyu ndiye mkewe, na huyu dogo Cheupe ni mdogo wake na Ogechi, hadi na huyu binti mdogo wa kike. Kiujumla familia nzima ilikuwa na furaha sana, bila kujua kuna jambo baya, jambo zito linakuja mbele yao, ambayo ni oda kutoka kwa mfalme. Wakiwa wanaendelea na shangwe za hapa na pale, ghafla walinzi kutoka kwenye falme wakatimba eneo la tukio. Ilikuwa ni kivumbi mzee, maana ilikuwa haiwaingii akilini, yani mtoto wa pekee wampoteze tena. Bwana Ogechi pamoja na Cheusi Mangala baba yake walichukizwa sana na hilo swala. Mama mzazi naye alijitahidi kuzuia mtoto wake asiondoke, ila walinzi walikuwa mbavu sana, hivyo walishindwa kuwazuia. Vilio ni vingi mno, sherehe imebadilika isee, imekuwa ni vurugu tupu. Baada ya kuchukua yule mtoto mdogo wakasepa naye. Ogechi akawa anawafata kwa nyuma, maana ni damu yake, damu ni nzito aisee kuliko hata maji. Mdogo wake Ogechi yule Cheupe alipouliza kuwa kuna nini kinachoendelea, wakamuonyesha ajionee, maana hata kujieleza hawawezi aisee. Naye ilibidi aunge tela pale. Njia nzima Ogechi amekuwa ni msumbufu kweli kweli, anamtaka mtoto wake bana. Huyu mbavu baada ya kuona Ogechi analeta utani, akampa jamaa wa pembeni yule mtoto amshikie, yeye adili vizuri na Ogechi. Wakati huo huo mdogo wake na Ogechi alikuwa ameshatua tayari, kwa hiyo vurugu ilikuwa ni nzito pale. Mwamba alishusha ngumi kadhaa kwa Ogechi, kisha akaanza kumkaba Ogechi mpaka Ogechi akaaga dunia ise. Mdogo wake alilishuhudia lile tukio, alimlilia sana kaka yake. Is so sad. Huku nyumbani kila mtu ana machungu kwa kumpoteza yule mtoto mchanga, hasa huyu Igwe, mama mzazi analia sana, hajaenjoy na kitoto chake. Hasa kipindi anaendelea na huzuni, huyu dogo Cheupe kaja tena na maiti ya kaka yake Ogechi. Aisee, Igwe alilia sana, maana amempoteza mwanaye, pia amempoteza kipenzi chake ambaye angempa faraja kipindi hiki cha mpito. Igwe akachanganyikiwa pale, maana kapoteza mume, kapoteza na mtoto pia. Akatoka pale kama hana akili timamu na kutoweka kusikojulikana, yani akaondoka mazima kabisa pale. Naomba unisapoti kwa kubonyeza neno subscribe kisha turn on notification bell ili LenjyMedia tuzidi kuwa familia kubwa zaidi. Walimtafuta sana Igwe bila mafanikio. Walisaka kila kona, kila pande ya kijiji bila faida yoyote ile. Tunatupwa miaka mingi sana mbele. Hapa ni falme ya Okwe. Hii ni falme jirani na falme ya akina Ogechi tulioiona hapo kabla. Huyu mama yuko na binti yake. Binti yake anaitwa Masnach. Huyu ana uwezo mkubwa sana, anaponya magonjwa na anasaidia sana pale kijijini. Mfalme wao ametuma kijana alete zawadi kwa huyu mtoto, maana anafanya mambo makubwa sana. Yani analeta furaha na amani kwenye tawala yake. Ila huyu binti mdogo alikuwa anazikataa zile zawadi, maana yeye anadai kuwa anafanya vile ni wajibu wake na yuko kwa kazi hiyo, hivyo hataki hata malipo ya mtu. Ila huyu mama akasema kuwa kwa kuwa hizi ni shukrani tu, sio vizuri kutokuzipokea, yani kama vile wanathamini uwepo wako. Usikatae, ngoja nikakuandalie supu unywe. Leo hawa wazee wakawa wanagombana Kuhusiana na ishu ya ardhi. Yaani kila mtu anadai kuwa hapa ni kwake, hii ni sehemu yangu, nilipewa urithi na baba yangu. Ghafla Masinachi naye akaja akawaambia kuwa anaweza akamaliza huu utata. Wakaduaa kumsikiliza, akachota mchanga pale chini, kisha akamwekea mkononi, mkono ukadetect pale kuwa huyu ndiye mmiliki halali wa hii ardhi. Hii ni sehemu yangu. Sasa tutaona mjanja ni nani kati yenu na mimi. Nyie wapuuzi wakubwa sana. Mzee alilalamika sana kwa kuwa amekosa ardhi mzee. Da, sio poa. Huku upande wa pili katika falme jirani yupo huyu mama ambaye amerejea baada ya muda mrefu sana kutoweka. Huyu ndiye mama aliyepotezaga mtoto na mume wake pia. Hapa ameweka kisasi kizito sana juu ya wale wote waliohusika na tukio la kusambaratisha familia yake. Bila shaka huyu ndiye Igwe mwenyewe. Hapa mke wa mfalme amekuja kuripoti kuwa mwanaye ametimiza miaka 7 ya kuzaliwa. Kwa hiyo kwa heshima inabidi mfalme amfanyie sherehe kijana wake. Basi bana mfalme naye hakulipinga hilo swala, akasema tutafanya, nitawaalika watu wote waje wafurahie siku pendwa kwako. Tunarudi tena huku kwa Masinachi, akakutana na mjuba anaenda kulima shambani kwake, akamwambia kuwa asiende maana anaenda kugongwa na nyoka huko. Yaani sehemu anayokwenda ni sehemu hatarishi sana, bora arudi nyumbani tu akatulie. Mjuba akapinga pale, emu achana na mimi wewe, mshamba mkubwa wewe, akasepa zake. Baada ya muda kidogo, mjuba akarudi analia kinoma, anaomba msaada kutoka kwa Masinachi, maana aliyoyaeleza yote yale yamemlamba mzee. Basi Masinachi alivyokuwa na roho ya huruma akamponya pale, akamwambia kuwa aache ubishi. Mapema sana sherehe ikaanza, akaitwa Ezekweme yule mganga mtaalamu wa kijiji ili aje ambariki mtoto wa chifu. Wakati wanaendelea kutema baraka pale ili mtoto awe protected na mizimu, ghafla yule mwanamke wa ajabu ambaye Igwe katua pale, kaja ana hasira sana, akawaambia ukweli kuwa amekuja kutetea damu yake, mtoto wake na mume wake iliyomwagika miaka kadhaa iliyopita, hivyo inabidi leo walipie kwa madhambi yao walioyafanya. Akageuka kwa hasira akamtupia kimbola Ezekweme. Pale pale Ezekweme hakuwa na ujanja wowote ule, akafa pale pale. Akamwachia kazi chifu kuwa amtafute yule binti yake waliomchukuaga mpaka ampate ndani ya siku 7. Bila hivyo watashuhudia vifo visivyo vya kawaida vikitokea katika falme yake. Hakuwaacha kinyonge pale, akawatupia na ugonjwa pale ili wapambane nao mzee. Kwa kijiji kizima wakaanza kujikuna mzee kila engo. Baada ya taarifa kusambaa mtaani, wale ndugu zake waliokuwaga wanamtafuta wakaja kumuona, wakilazimisha hawajue, ila ni ngumu sana. Yeye anamjua tu mfalme pamoja na wabaya wake tu basi. Kipindi anaendelea kumkumbusha baadhi ya matukio, yeye anachokumbuka alimtafuta sana mtoto wake kwenye ule msitu wa mashetani bila mafanikio yoyote. Hawa wakagundua huenda huyu amebadilishwa tabia na muonekano, yani kila kitu, na ile bracelet. Hii bangili umeitoa wapi? Katika kumbukumbu zake kuwa kuna siku moja walikutana na huyu bibi alikuwa anahitaji msaada. Alikuwa anataka mtu aende akamchotee maji, yeye hawezi akapanda milima. Wewe ni mchawi, umeua mpaka watoto wako, sasa hivi unahangaika tu, jisaidie mwenyewe. Yani kila aliyokuwa anapita pale alikuwa anamdharau sana yule mbibi. Igwe alikuwa anapita maeneo yale yale, akakutana na mabinti wanamjibu shombo yule bibi mjane, akawatimua pale, kisha yeye akajitolea kwenda kumchotea maji yule bibi. Baada ya kumpelekea maji, bibi alimshukuru sana, akaona hana zawadi yoyote ile ya kumpa, hivyo akatoa bangili yake ile bracelet aloachiwa na marehemu mama yake na kumwambia kuwa hiyo ina nguvu sana, na akamuomba kuwa aitunze sana kama yeye alivyoitunza. Hakujuaga matumizi yake hapo kabla, ila aliichukua tu kama urembo hivi. Baada ya siku chache alienda kumtembelea yule bibi ili kama kuna ishu yoyote ile ya kuchota maji amsaidie, ila cha ajabu hakukuwa na mtu pale. Aliita sana isee. Ghafla kuna huyu mmang'ati mmoja alikuwa anapita hapa. Alipomuuliza jamaa akasema kuwa mbona bibi amefariki jana na tumeshamzika tayari. Da, aliumia sana isee, maana walikuwa wameshazoeana. Hapa wakawa wanaomba waondolewe hii adhabu ya kujikuna usiku, maana wamejikuna sana mpaka wameota haya manundu, mapele makubwa makubwa hivi, sura, miili yao yote imeharibika mno. Akawajibu kuwa nendeni kwa mfalme wenu, mwambieni kuwa siku ya 7 ikifika awe amekamilisha jambo langu, bila hivyo pigo la vifo visivyokuwa vya kawaida vitakuwa juu yenu. Aisee, waliogopa sana, wakatoka nduki pale. Jana nimelala na mke wangu usiku Nashangaa akawa ananipapasa papasa eti hawezi kuniona tena. Naomba Masnachi, naomba unisaidie sana kwa hilo. Masnachi akasogea pale, akamgusa macho yake, kisha akamwamuru kuwa aweze kuona. Imani yake ikamponya yule mama. Waweza ukaona. Naona, naona, wewe unaona kweli? Basi ikawa ni shangwe sana pale. Huyu mwamba aliyekuwa anaitaka ardhi ya mwenzie, leo kuna jambo baya anataka afanye. Kaja moja kwa moja akaanza kuchimba pale ili afukie dawa hilizi mzee, ili ije mdhuru mwenzie. Bahati mbaya ise, Masnachi na mama yake nao walikuwa wanapita maeneo yale yale, wakamfuma. Baada ya kuona huyu mtoto amekuwa ni jau anazingua, akanyanyua panga ili amkate vipande vipande kama kuni. Akapigwa na kitu kizito mzee. Kisha akamwambia mama yake kuwa hajamdhuru yule mtu, amempa tu usingizi wa masaa kadhaa, ataamka tu baadaye kidogo. Maana lengo lake sio kumuua mtu, ila kumrekebisha aishi vyema na wenzie. Huku mfalme anawapa maagizo vijana wake kuwa yule mwanamke mchawi inabidi aondoke hapa haraka sana, anatuletea mikosi sana na mabalaa mengi, ametuletea ugonjwa wa ajabu. Yani kiufupi hana faida yoyote pale kijijini. Kipindi wanaweka plani zao za kumtoa yule mwanamke pale kijijini, yeye akawa na wazumu tu kupitia kwenye kiganja chake. Otile unyeife asneine bakwa, otile unyeife asneine bakwa, hapo akiwa anamaanisha kuwa watakiona cha moto aisee. Hata hivyo, walinzi wa mfalme walipofika kwa ajili ya kumtimua, walipigwa kimbola cha kuwabadilisha akili zao. Mara tu, oh, wewe ni mrembo sana hivi, najua sijawahi kuona mwanamke mzuri kama wewe. Eti wadau mnasemaje? Aisee, ni mzuri hakika aisee. Akawaamuru kuwa watoke waende kwa mfalme wao wakamtimue mfalme. Wakatia agizo wakasepa. Mfalme anashangaa, hawa walinzi vipi tena? Mbona wamerudi? Alafu mbona kama wameweka sura ngumu sana kwao, kana kwamba wanabifu naye eti. Baada ya kuwafosi kuwa waongee, wakachomoa mapanga mzee, kisha wakaanza kuwatimua mbio. Pale ilikuwa ni kivumbi sana ese. Unajua sasa hivi muwe mnafanya vitu kwa faida. Kila mtu anayekuja hapa inatakiwa muwe mnamchaji hela, ndipo anapata huduma ya uponyaji. Huyu jamaa kaja hapa kuwashauri wapige hela kupitia huduma anayoitoa yule mtoto mdogo. Yaani mpaka sasa hivi wangekuwa matajiri sana. Yaani wangekuwa na kuku, ng'ombe, bata na vitu vingine vingine, maana wanaaminika sana pale kijijini. Masnachi akamfanya awe bubu kidogo, maana aliona kuwa anawashauri vitu vya ajabu mno ambavyo yeye hataki. Mwamba alifurukuta pale na ububu wake kidogo kwa dakika kadhaa. Alipokuja kufunguliwa, alipiga yowe akasepa chapu sana eneo la tukio. Hasa leo hapa wazee wa kimila wa kijiji cha jirani wamekuja kwa Masnachi, maana taarifa zake zimesambaa sana kuwa anaponya magonjwa, hivyo wamekuja ili wapate tiba kidogo, pia wakawakomboe watu wa jamii yao. Kabla hawajazungumza chochote, Masnachi akaeleza tatizo lao lote linalowatesa, pia akawajuza chanzo cha tatizo lao. Walisema huyu mtoto mdogo ana uwezo mkubwa sana. Akaahidi kuwa atakuja huko huko kwenye tawala yao ili aondoe matatizo yanayowakumba. Sasa mmemleta huyu binti mdogo, kweli anaweza akapambana na yule shetani? Huyu hapa ni Malikia, mke wa mfalme. Alikuwa aamini, japo walimwaminisha kuwa huyu mtoto mdogo ana uwezo. Chenyeka akasema, tuache stori, ngoja nianze kazi. Akapita mbele yao pale, akabeba mchanga. Baada ya hapo akatamka maneno yake anayoyajua yeye mwenyewe, akamwaga mchanga chini. Kila mtu alishangaa sana, yale mavimbe mapele makubwa yakatoka kwenye miili yao, mpaka ishu ya kujikuna ovyo ovyo ikaondoka pia. Hadi mke wa mfalme alishangaa sana esee, ha, kumbe kanaweza. Huyu mwanamke shetani alichukia sana, akapaniki kinoma, akaamua amfate huko huko. Katika moja na mbili, Masnachi akawa na huyu prince pamoja na mlinzi, wanatokewa na huyu mwanamama. Mlinzi akasepa mapema mno. Prince hofu zikamjaa kuona Masnachi anajibizana na yule shetani. Anadai kuwa, ewe binti mdogo, emu ondoka kwenye ardhi hii kabla sijakuua. Ila Masnachi alikuwa ni mbishi mno. Alipotaka kumpiga kimbola, Masnachi na Prince wakatoweka eneo la tukio. Huyu mlinzi ameleta taarifa kuwa Prince na Masnachi wamekumbwa na yule mwanamke shetani. Akiwa anaendelea kutoa udaku wake pale umbea, ghafla vitoto vikatokea pale, vikasema si mbona tuko salama tu, kwa hiyo wasiwe na wasiwasi wala hofu, ni makumbato tu. Huyu mamake na Masnachi huwa ni mlezi tu, alimuokotaga huyu binti. Hapa binti anahisi kuwa kuna uhusiano mkubwa sana na yule mwanamke. Hata walipokutana ile siku kuna hali ya utofauti ilimjaa sana. Kwa hiyo huenda huyu mwanamke ndiye mama yake mzazi na yeye ndiye binti ambaye Alitupwaga huko kwenye msitu wa mashetani miaka kadhaa iliyopita. Alimfuata yule mwanamke shetani ili amjue zaidi. Baada ya kupata baadhi ya ushahidi kwa yule mfalme alimuuaga mume na kumteka mtoto na akaondoka naye, basi akapata jambo kidogo. Leo ni siku ya 7 kama alivyomwahidi mfalme, kwa hiyo inabidi vifo vianze kutapakaa kila kona katika falme nzima. Yaani hapa falme inatakiwa ipatwe na huzuni kama yeye aloipata huzuni ya kumpoteza mume pamoja na mtoto mchanga. Kabla hajaanza kutupa makombola yake pale, mara Masnachi akatokea pale akasema yeye ametumwa aje awalinde watu, alinde watu wote ikiwemo na yeye mwanamke shetani pamoja na falme nzima. Akamuuliza, uko tayari umuone binti yako? Kwanza akashangaa, emu wewe mtoto, acha utani, mimi sitanii hapa. Akasema, mimi hapa ndiye binti yako, binti yako ambaye ulimpoteza miaka kadhaa iliyopita. Akamshika mkono pale. Alimtafuta kwa miaka mingi sana, alimtafuta kwa muda mrefu sana. Hatimaye leo amefanikiwa kumuona kiurahisi kabisa. Alilia sana ise. Kwa kuwa Masnachi ana uwezo na nguvu, akamrudisha mama yake kwenye hali ya kawaida, maana alivaliwa na zile roho za kishetani, na ile bangili ya uchawi akaizuia isifanye kazi tena. Hivyo familia zikarudi tena, wakaungana tena kama zamani. Na chifu wa tawala hii akamtawaza rasmi Masnachi kuwa mlinzi mkuu wa utawala wake. Watu ni makofi tu aise. Na hapa ndo inakuwa mwisho mwa hii movie inayoitwa Daughter of Fire. Niandikie maoni yako hapo chini, umeionaje hii kazi? Pia naomba unisapoti kwa kubonyeza neno subscribe kisha turn on notification bell ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi ambapo nikiachia video mpya.